Poa.
Mambo yanakwenda.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwanza kwa likizo fupi.
Asante sana.
Hebu tuambie umejiandaaje na mashindano ya klabu bingwa kuanzia leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande wangu nimejiandaa vizuri na nasubiria siku ya mchezo, siku ambayo ni muhimu kwetu na ni muhimu kwa wananchi na ni mechi yetu ya kwanza ya group stage. Kwa hiyo tuna imani tutaanza vizuri.
Kwa mlivyotazama mpinzani na safari hii mashindano ya klabu bingwa yalivyokuwa na ushindani kama kitimu, sasa tuzungumze kitimu, mmejiandaa vipi?
Kundi letu tumeliona na tumeangalia timu zote zile tatu ambazo tutakutana nazo, na hususan kwenye mechi yetu ya tarehe 26 Jumanne. Wapinzani wetu na imani tekniki wameona, wamewaangalia vizuri na mazoezi tushajiandaa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafuata maelekezo ya mwalimu mpya. Kwa hiyo na imani tutakuwa tuna mchezo mzuri zaidi.
Mnakwenda kwa mashindano haya mkiwa mna kocha mpya, nini haswa wachezaji mnakwenda kukipokea kwa kocha na mmejiandaa vipi kutoka kupokea kwa kocha mpya?
Maelekezo tumepokea kwa mwalimu sababu kila mwalimu anakuwa na slogani zake. Kwa hiyo tunatekeleza wajibu ule mwalimu nini anachokitaka kwa wakati huo kwenye muda wa mazoezi. Kwa hiyo mpaka sasa nina muda mchache na kama siku 5 hivi sikosei. Kwa hiyo kwa huo muda ambao tulifanya naye mazoezi tumeshajua nini anachokitaka na yeye mwenyewe bahati nzuri amekuwa muwazi anataka nini. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri.
Pengine kimashabiki wanaweza kuwa na wasiwasi kwa kiwango ambacho mmetoka kuonyesha performance ya mechi mbili mfululizo, kama wachezaji mnawatoa vipi wasiwasi mashabiki?
Hofu lazima wawe nayo kwa sababu sio jambo la kawaida kwenye klabu yao, wakiangalia kwa mechi mbili mfululizo kupoteza. Kwa hiyo tunataka tuwatoe hofu tu. Ile ni upepo mbaya naweza nikasema umepita. Kwa hiyo tu focus kwenye mechi yetu hii ya tarehe 26 na tuna imani watafurahi zaidi.
Pengine mipango mikakati yako binafsi msimu huu katika klabu bingwa ni ipi?
Kwa upande wangu endapo nitapata nafasi nitajitahidi kuisaidia timu yangu kufika katika malengo ya klabu.
Kitimu pia mipango yenu ni ipi?
Hiyo ni mipango ya kitimu. Kwa sababu mipango ya kitimu ni kitimu zaidi. Kwa hiyo huwezi kuweka kwenye social media. Kwa hiyo ni kitimu zaidi.
Sio robo finali, nusu finali mpaka finali.
Ni kitimu zaidi ipo.
Tuambie kibaba.
Ni kitimu zaidi kwa sababu ndo kwanza tunaanza group stage. Kwa hiyo mipango ya kitimu ni kitimu zaidi, sisi ndio tunajua. Kwa hiyo hauwezi ukaanza kwanza kuzungumza kwenye social media kwamba hivi kwa hivi hivi na hivi na hivi na kwa sio picha nzuri. Kwa hiyo ni kama mtu anakuuliza ndo yani siri yako kwenye moyo wako. Unaweza kumwambia mtu kitu chako?
Sema.
Huwezi kusema, haiwezekani.
Tegemeana.
Tunajua kwamba ligi ya Mauritania sasa hivi inaongozwa na timu ambayo mmeenda kucheza nayo leo. Je, mmejiandaje nyinyi kama timu kwenye kushindana na timu ambayo sasa hivi inashika nafasi ya kwanza kwenye ligi ya Mauritania?
Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu kwa bingwa kila timu ni bingwa na kila timu ni bora. Kwa mpaka nafasi timu imepata nafasi ya kuingia group stage, maana ni timu nzuri, hakuna timu ambayo ni dhaifu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kukabiliana nao.
Kati ya watu ambao ulishuhudia siku ile, ile draw ikiwa na.
Tutaendelea dada, samahani, tutaendelea baada ya session nakuomba. Nataka kufanya mazoezi.